Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Makueni, viongozi wenu, si ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge na senator na governor? Si ndio mnachagua rais? Mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama anachaguliwa kwa sura yake? Mtu anachaguliwa kwa sababu gani? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa chuki ama kwa kazi? Kwa ukabila ama kwa kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi? Sasa kama mtu asubuhi ukabila, jioni chuki, jioni ingine shares, oh sijui, sio sijui. Hiyo watu tutawazamisha asubuhi ama tutawangojea? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Si asubuhi na mapema? Ama mnasemaje ndugu zangu? Tulikubaliana na nyinyi wakati tunapanga mambo ya housing Kenya, lazima tupange mambo ya housing ya Makueni. Wakati tunapanga masoko, lazima tupange soko ya Makueni. Lazima tunapanga hostels, lazima tupange hostels ya Makueni. Mnanisikia? Mimi nataka niwatangazie waziri wangu Alice Wahome yuko hapa, waziri wa ujenzi na mambo ya soko na mambo ya housing. Tumepatia pesa shilingi bilioni 11 Makueni County. Tunawajengea nyumba 3,000 ya kwanza. Nyumba 3,000 ya kwanza inaendelea. Mimi naenda kuzianzisha kule Makueni, kule wote siku ya leo, na tuko nazo sehemu mbalimbali. Soko, tunajenga soko 10 mpya hapa Makueni. Soko ya hapa kwenu ya Kasikeu, mimi najua ya kwamba tayari tuko na contractor, tutawaletea ajenge soko hapa na tutawapatia milioni 70 ya kujenga soko hapa Kasikeu. Inaendelea ama haiendelei? Soko ya Kasikeu mumeona? Mumeiona? Iko hapa. Soko inaendelea ama haiendelei? Soko kama hiyo iko hapa Kasikeu. Soko ingine tunajenga pale Chambeke. Soko 10 mpya na tumewapatia shilingi milioni 900 ya kujenga soko mpya hapa Makueni County. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, kuna serikali ingine imejenga soko 10 hapa Makueni? Kuna serikali ingine imejenga soko 10? Tunaelewana ama hatuelewani? Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Tuendelee na kazi, tujenge masoko, affordable housing, tujenge mambo ya hostel, Technical Training College yenu ya hapa Kilome. Tayari tumetoa pesa 145 million ya kujenga hostels ya vijana wa Technical Training College yenu hapa Kilome. Na tunajenga hostels ya vijana 2,500 hapa Makueni County, kwa sababu tunataka vijana wa hapa, kama ni wa university, kama ni wa Technical Training College, kama ni wa KMTC, waweze kupata mahali pazuri pa kuishi, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya, pia watoto wa Makueni wako katikati yao. Makueni hoye! Makueni hoye! Tunaelewana? Na that is why mimi nasimama mbele yenu without fear of any contradiction that we are committing 11 billion shillings to construct affordable housing, to do markets, to do hostels in Makueni County, the first ever done by any administration in independent Kenya, because we want Makueni to be part of the development of our nation. Ile maneno ya zamani ya kulipisha wananchi mambo ya hospitali tumesema ikome, kwa sababu hakuna mwananchi anaandika barua akuwe mgonjwa. Hakuna mwananchi anapanga kuwa mgonjwa. Ugonjwa ni bahati mbaya, ni kweli ama si kweli? Na tumesema tuko na mfumo sasa na mpango ya serikali ya kuhakikisha kila mwananchi aende hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu serikali ya Kenya italipia gharama ya hospitali ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Wamama mmesikia? Vijana mmesikia? Tuendelee ama tuendelee? Si namna hiyo? Mimi nimesema ya kwamba sitaki kusikia tena ati mtu ameuza shamba yake ama ameuza ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali Itashughulikiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa bima ya wananchi wote. Tumeelewana jameni? Makueni hoye! Makueni hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuendelee na fitina? Kazi iendelee. Mnasema tuendelee na kazi? Tupange mambo yenu ya afya, tupange mambo yenu ya barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels ya vijana wetu, tupange ajira ya vijana. Makueni hoye! Kuna wengine wanasema wanataka kutuletea ukabila na migawanyiko na kisirani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Makueni, mnataka twende kwa ukabila? Wale majamaa wengine ni watu akili yao inaanzia kwa ukabila, inapitia kwa chuki, inakwama kwa shares, inaishia hapo kwa mambo ya ukabila. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara?